Kwa nini Simiyu ni masikini? Ni kwa sababu CCM katika maeneo inajivunia kwamba tutapata vitongoji vingi, kwamba tutapata vijiji vingi, kwamba tutapata kata nyingi, kwamba tutapata majimbo mengi, ni pamoja na mkoa wa Simiyu. Sisi ni masikini kwa sababu tunaikumbatia CCM, hakuna sababu nyingine. Nitawapa mfano wazee wangu, mikoa ambayo imeikataa CCM sana, yaani mikoa yote ikakombolewa, majimbo yote, ni mikoa gani? Ni mikoa iliyoendelea zaidi. Katika kupanga maeneo yaliyoendelea, eneo lililoendelea zaidi huwa linaitwa jiji, au sio? Dar es Salaam ni jiji, Arusha ni jiji, Tanga ni jiji, Mbeya ni jiji. Maeneo yote haya huwa hawatangulizi mbele chama, wanaangalia mwakilishi bora. Uchaguzi wa mwaka 2015 zaidi ya majimbo 50% katika mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio jiji yalikwenda upinzani. Kilimanjaro majimbo mengi upinzani. Arusha pale mjini upinzani. Mbeya ilikwenda wapi? Upinzani. Kwa nini yale maeneo ambayo yana maendeleo zaidi mwaka huu upinzani, wakati mwingine CCM, CCM wakichelewesha maendeleo wanachagua upinzani. Simiyu mkoa mzima, na nayasema haya kwa sababu hii hotuba yangu haisikiki hapa peke yake, tuko live Bunda FM, tunasikika maeneo mengi ya mkoa wa Simiyu pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa. Ni wakati sasa wa mkoa wa Simiyu kuikataa CCM. Mkiikataa CCM itajua hapa ili turudi ni lazima tulete nini? Maendeleo. Hakuna jingine. Angalia bei ya pamba, kwa sababu tukitaka kuikomboa Simiyu ni lazima tumkomboe mkulima. Msimu huu pamba mmeuza shilingi ngapi? 1000, au sio? Bei yenu. Msimu uliopita 2000. Yaani kutoka 2000 mpaka shilingi ngapi? 1000. Wajibu wa serikali, serikali inawajali raia zake, ni lazima pale ambapo bei iko chini, serikali inayokusanya kodi, serikali inayokusanya ushuru, serikali inayotoza tozo, ni lazima iweke ruzuku kwenye bei, ili ile bei kusaidia iende juu. Lakini cha kushangaza, serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu imebobea kwenye jambo moja tu. Jambo hilo hodari kweli kweli. Inajua jambo moja tu, hilo kwa kweli wanalifanya vizuri sana. Kazi wanayojua wao ni kodi na tozo, hakuna lingine wanaliweza. Na nimemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, anasema lipeni hivi vijitozo. Sio tozo, Lipeni nini? Jiji tozo. Tutawaletea maendeleo. ACT Wazalendo tunasema serikali ipunguze tozo. Tozo ndizo zinazoongeza ugumu wa maisha. Ukiongeza bei kwenye petroli, maana yake unasababisha kila bidhaa iongezeke bei. Leo hii Tanzania, kila unachoshika bei juu. Sukari bei juu, mafuta ya kula bei juu, vifaa vya ujenzi nondo bei juu, simenti bei juu. Sababu yake ni tozo. Serikali ni lazima ipunguze tozo ili tushushe bei ya bidhaa muhimu. Na kodi zinazokusanywa ni lazima zitumike kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Takwimu zinaonesha bajeti ya serikali, bajeti ya mwaka huu, tumewapeleka wabunge bungeni, wamepitisha bajeti. Mnaweza kudhani bajeti iliyopitishwa ni bajeti ya maendeleo, ni bajeti ya kutuletea barabara, ni bajeti ya kutuletea zahanati na madawa, ni bajeti ya kutuletea maji. Lakini walichokipitisha ni kitu ambacho hakikubaliki. Wamekubaliana bungeni katika bajeti yote 70% ya bajeti hiyo itumike kwa ajili ya matumizi ya kawaida, na 30% ya bajeti hiyo ndio itumike kwa maendeleo. Mnanielewa jamani? Matumizi ya kawaida maana yake ni nini? Ni kulipa mishahara, posho na kunywa chai kwenye vikao na kugharamia shughuli za kawaida za kuendesha serikali. Matumizi ya maendeleo ndio kujenga hospitali, barabara, maji na kila kitu. Sasa kule bungeni kazi yao wao ni kupiga makofi tu. Walichokipitisha kule 30% ya bajeti ndio iwe kwenye maendeleo, 70% waitumie kwenye mambo ambayo hayana msingi wote. Ni lazima tuikumbushe serikali ya CCM. CCM kabla haijawa CCM, Chama cha Mapinduzi, ilikuwa TANU. Tangu enzi za TANU, CCM ilituahidi wakati huo wa TANU na baadaye wakati wa CCM kwamba tukiipa nafasi itasaidia kuwaondosha maadui wakubwa watatu. Na wazee mtakuwa mnakumbuka sana. Adui wa kwanza, ujinga. CCM ilisema tukiipa nafasi basi ujinga itakuwa bye bye. Adui wa pili, CCM imesema kwamba adui maradhi ataondoka. Na ahadi ya tatu, adui umasikini. Lakini nyinyi watu wa Busega, watu wa mkoa wa Simiyu, watu wa kanda ya Ziwa ni mashahidi na mtakubaliana na mimi kwamba kwa maadui wote hawa watatu, ujinga, maradhi na umasikini, CCM imeshindwa kazi.
Hakuna ililoliweza, na hatuna muda wa kutosha, lakini tuangalie eneo moja, umasikini. Na mimi nawaambia watu wa mkoa wa Simiyu, Tanzania inasemwa kwamba ni masikini, bara la Afrika linasemwa kwamba ni masikini, lakini ukweli nitawaambia, watu wa Simiyu ni masikini maradufu, ni masikini zaidi. Kama kuna eneo CCM imelitelekeza, imelipuuza, sio kwenye elimu, sio kwenye huduma nyingine muhimu za kijamii, sio kwenye uchumi, ni mkoa wa Simiyu. Kila mwaka Benki Kuu ya Tanzania BOT huwa inatoa taarifa yake ya mikoa masikini zaidi Tanzania. Mkoa wa Simiyu haijawahi kutokea wakitoa mikoa 10 masikini zaidi, Simiyu haijawahi kutoka namba 10. Yaani ile 10 bora ile, wazee wangu, haitoki, imeng'ang'ania hapo. Na bora Simiyu ingekuwa basi namba 10 au basi 9 au basi 8 au angalau 7 au 6 basi au 5 au 4 au 3. Simiyu namba zake kwenye taarifa zinazotolewa na Benki Kuu ya Tanzania, namba ambazo Simiyu inacheza 1 ama 2 kwa umasikini. Na taarifa zilizotolewa mwezi wa 3 mwaka huu zinaonesha Simiyu namba 1 kwa umasikini. Hayo wazee wangu, sio maneno yangu mimi, sio maneno ya ACT Wazalendo, ni maneno ya Benki